Runinga ya Tandao imeweza kuzuru katika kijiji cha Maloho kilichopo katika eneo bunge la Webuye Magharibi, ambapo imeangazia changamoto wanazopitia wazee wakongwe katika jamii. Katika ziara hiyo, mwanahabari wetu Alex Wekesa amepata fursa ya kumtembelea Julius Nandasaba mwenye umri wa miaka 85 ambaye ni mfano wa wazee wengi wanaokabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Hapa ni kwa boma la Julius Nandasaba mwenye umri wa miaka 83 katika kijiji cha Maloho. Tunakaribishwa na mandhari ya hapa yanayodhihirisha wazi maisha ya chochole anayoishi mzee huyu.
Kazi yangu yenye nafanya kazi ya makono yangu, panga tu, panga na kukata miti na kutengeneza hiyo mastoo ya nini ya kuweka mahindi na ni manyumba ya kuweka kuku. Siku ambayo wanapanda maragwe wanakombana, ndio wanakuja kuchukua hiyo, si naita kama tabuku, hiyo manyumba ya makuku inaweka makuku isiende kuharibu kwa nafasi ya jirani yao wakombane.
Katika mahojiano na runinga hii, Nandasaba amesema kuwa amekuwa na matatizo mengi kwa muda mrefu yakiwemo kushambuliwa na funza pamoja na kunguni, hali anayosema imemnyima raha maishani mwake.
Funza ndiyo iko nayo mingi hapa sana, mahali ambayo naishi hapa. Sijui uchafu ya poma yangu yenyewe au namna gani, lakini ina funza mingi sana hapa. Nauma mimi sana. Mama naumwa naye zaidi kushinda mimi, kwa sababu mimi mwenyewe najikasa. Napatianga watoto, unatoa, nachukua nini, hii mafuta inaitwa ng'ombe, najipaka, lakini saa hii inapunguka tu kwa sababu hapana ona sana, lakini yenye iko nayo kitu kingine inaitwa Jesus ndio iko mingi sana.
Zaidi ya hayo, nyumba anayokaa Nandasaba ni mbovu na inahitaji matengenezo makubwa ili kuweza kumlinda dhidi ya mazingira magumu.
Usiku nayo kama naenda kwa nini kwa malasi yetu yangu ndio nasikia ubaya kabisa, kwa sababu naingilia hiyo nini hiyo Jesus hiyo naingilia inakula mimi kabisa. Hata saa ngine nakaa bure, pana lala sababu ya hiyo kitu. Kama nawakisha taa ni hiyo hapa inapotea, hapana onekana. Kusimisha inaanza kukula mimi. Mimi naona hii funza hii ninaweza sema ni laana, lakini ile funza ya kawaida tu. Bora poma ikue na uchafu mingi, hiyo kitu inatembelea kwa uchafu. Mimi mwenyewe hata kama nasema laana, lakini hapana. Hiyo funza hii inakuja na uchafu yenye iko nyumbani kwangu. Hata madaktari wenyewe wanaangalia, walitembelea, waliona.
Miongoni mwa changamoto nyingine zinazomkabili ni uhaba wa chakula. Amekiri kwamba mara nyingi anashindwa kupata chakula cha kutosha, hali inayoongeza uzito wa matatizo anayopitia. Wazee wengi huteswa na kudhulumiwa, kwani hawawezi kujikimu wala kujitetea. Nandasaba anaeleza.
Hakuna shamba mahali ambayo naweza lima, mahali ambayo nakodesha, kumbe nakodesha watu wengine walikuwa wanakodesha zamani, wanachukua, wananyang'anya mimi na hapana rudishia mimi pesa. Sasa miaka hii yote naishi hapa, Mungu mwenyewe ndiye analishianga mimi.
Mtazamaji, ukiangalia ukuta huu unaashiria umaskini ambao Julius Nandasaba anapitia. Mbali na haya, mzee huyu anakabiliwa na funza ambao wamemkosesha amani kwa muda mrefu, huku akitoa wito kwa serikali na wahisani mbalimbali kujitokeza ili waweze kumnusuru ili maisha yake yarejelee kama kawaida. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kwenye wadi ya Bokoli, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.